Na tutoke sasa DRC Congo turejee humu nchini. Viongozi wa muungano wa serikali jumuishi nchini ukiongozwa na Rais William Ruto na mwenzake kinara wa chama cha ODM Daktari Oburu Oginga wamejitokeza kutetea utekelezaji wa makubaliano ya ajenda 10, huku wakikosoa wakosoaji wao wanaodai kuwa makubaliano hayo hayajatekelezwa kikamilifu. Huku mdahalo kuhusiana na utekelezwaji wa makubaliano ya ajenda 10 kati ya chama cha ODM na serikali inayoongozwa na Rais William Ruto ukiendelea, seneta wa Siaya na kinara wa chama cha ODM Daktari Oburu Oginga sasa amejitokeza na kujibu mdahalo huo. Kulingana na Oburu, tarehe ya kutangaza msimamo wao kuhusu makubaliano ya ajenda 10 ilichaguliwa kwa sababu iliangukia maadhimisho ya kubuniwa kwa serikali jumuishi na kuwa haina uhusiano wowote wa kisiasa kama inavyodaiwa na baadhi ya viongozi.
Some people were saying that the 10-point agenda is coming to an end on the 7th. I want to tell you, my people, that 7th was chosen deliberately because it was the anniversary of the broad-based government. And it was, that's all. That's why it is 7th.
And many times when we have said strongly that we support the broad-based government, many people have told us that we are old men of the stomach. But in reality, there are many things to show.
Aidha, Oburu amewakashifu wanaodai kuwa muungano huo haujafuata makubaliano, akisema madai hayo hayana msingi, huku akiwakosoa wanaopanga kujiunga na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
And we have gone through that report with His Excellency the President. We have seen the progress. There's a lot of progress which has been made. And yet there are some people who are saying that 10-point agenda, there is zero performance in that agenda. They don't take their time to go through the details of what is in the 10-point agenda and see what has been implemented and what has not been implemented.
Kwa upande wake, Rais William Ruto ameukemea muungano wa upinzani kwa kile anachodai kuwa ni ukosefu wa ajenda madhubuti na badala yake kueneza matusi na kelele.
Those who use political platforms to insult others, to call others names, to drive wedges between people, to divide people, they will be in for a very rude shock. The noise and the noisemakers, it is because they do not have the content. They do not have what it takes. They do not have the plan. They do not have the roadmap. They do not have the agenda for taking our country forward.
Ifikapo Jumanne kueleza yale ambayo imeweza kukamilisha.
We are going to tell the citizens of our nation what we have achieved as broad-based on Tuesday. We welcome them, the naysayers and the noisemakers and those in between, to come and listen to us.
Kauli hizi zinaashiria kuendelea kwa mjadala mkali wa kisiasa kuhusu utekelezaji wa makubaliano ya muungano huo, huku kila upande ukijaribu kuhalalisha msimamo wake mbele ya wananchi. Rajab Juma, Runinga ya KU.